Mambo anayofanya huyo dada haendani na mambo anayofanya.
Oh, sawa, mimi nitaongea na mume wangu. Atakuja mpaka stendi kukuchukua. Utakuja naye nyumbani. Kwa hilo usiwaze kabisa. Ondoa shaka, kuwa na amani. Baby. Dae. Okay, poa. Mwah.
Huyo dada haendani na mambo anayofanya.
Asante.
Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu.
Mimi nafikiri hamna shida. Kesho yeye akifika stendi anipigie simu, mimi nitaenda nitamfuata na nitakuja naye nyumbani. Ondoa shaka mke wangu.
Sawa mume wangu. Nashukuru kusikia hivyo. Sasa mume wangu, utakula ndo ule au?
Mimi nafikiri katika hilo ondoa shaka, wewe ndo refarii, amua iwe kona au goal kick. Jamani. Ah.
Huyo dada hafanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika,
Da.
Makunguru yaani makunguru.
Kumbe hata huku mjini napo yapo haya madude.
Makunguru wanazingua sana.
Da.
huyo dada hafanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu, ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba, kukaa vibarazani kupiga zoga, hata mapombe atumia na kunywa soda, na yale mambo ya kutangatanga ana. Huyo dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, daladala za Kimara, Gongo la Mboto. Huyo dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, achagui wazee, vijana mpaka watoto, wote anasomba somba tu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Wageni hao.
Yeah.
Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Mama mpokee.
Bwana, karibu ukae bwa shemeji.
Asante.
Karibu ukae bwa shemeji.
Asante.
Sasa mke wangu,
Be mume wangu.
mimi sio mkaaji sana maana naona jamaa ananisumbua. Nimetoka tu mara moja kwa ajili ya kumpokea bwa shemeji hapa. Ila nataka nibadilishe t-shirt mara moja maana kuna likunguru limeninyea hapa. Kwa hiyo usimuona. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hapa nitoke ni change nguo mara moja hapo. Nafikiri maisha mengine yataendelea. Bwa shemeji, kuwa huru.
Naam. Asante. Da, hongera bwana. Pazuri hapo.
Sasa wife,
Be mume wangu.
mimi nafikiri nikuache. Jamani, angalia hata juisi na vitu vingine, maisha yaende.
Mume wangu. Uko nyumbani jamani.
Bwa shemeji, bwana tutaongea jioni.
Naam, naam.
Saa hizi tuko lezi, si unajua tena mjini hapa tunakimbizana.
Haina shida hiyo. Ya kweli kabisa. Haina noma. Mimi nipo hapa utanikuta.
Haya poa. Haya, hamna shida.
Haya.
Haya.
Huyo dada hafanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, Kwa nje ndo sababu, ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba, kukaa vibarazani kupiga zoga, hata mapombe atumia na kunywa soda, na yale mambo ya kutangatanga ana. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, daladala za Kimara, Gongo la Mboto. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, achagui wazee, vijana mpaka watoto, wote anasomba somba tu, hajali maneno.
Hiyo ndiyo sababu iliyonifanya mimi mpaka leo hii naishi bila mke, na hiyo ndiyo sababu pia iliyochangia mimi kuishi maisha haya ninayoishi.
Sawa. Mimi nataka kujua kitu gani kilichoendelea baada ya fumanizi.
Huo ni ushankupe, huo ni upekenyeke, na wengine wanaita ufukunyuku, lakini kwa jina maarufu huo ni umbea.
Umbea ni ukweli ambao hujaambiwa useme. Kwa hiyo mimi niko sahihi kutaka kujua kinachoendelea.
Kwa mtoto wa kike umbea ni suna, lakini kwa wewe mtoto wa kiume watakuja wakutatue malinda.
Eh?
Tuachane na hayo. Leo umekuja na hii ili stori iendelee. Siku nyingine inabidi uje na jeti, ama ukija na jeti stori itaendelea.
Sawa, haina shida.
Siku ukija na usije na hichi kidogo, njoo na jeti, nitakupa full story.
Ndugu yangu, lazima vitu viende smooth kabisa. Umeimprove. Maspana umeimprove. Wenyewe unasemaga ya leo kali, ya leo kali. Ndio hii.
Na iko vizuri sasa hizi mwanamama kwenye kupika.
Dada, nisikize kwa makini. Sasa hivi kidogo unajitahidi kwenye kupika.
Ndio mwaka mimi najitahidi vizuri pombe nzuri.
Inalizisha hata kwenye kuchuja uko vizuri sasa hivi.
Wewe nakukubali sana. Yaani wewe ndo mdau wangu. Yaani wewe uko vizuri yani. Kwanza nisifu unanitia moyo. Lakini wewe Maspana. Mimi mmeushu mnanikopa tu mimi.
Sasa hizi
Safi safi.
Dada, na nani gongo?
Ipo kaka.
Sawa. Naomba nipatie jeti.
Jeti? Aya sawa. Tule kidogo nikupimie.
Naona mnapata hapa?
Karibu.
Asante asante.
Karibu tuendelee bro.
Asante asante. Haya, siku njema.
Sawa mheshimiwa, karibu tena. Yaani ibidi iendelee.
Subiri kwanza. Wewe mwaka. Kumbe huyu ni mwenzetu eh? Alafu lakini mbona anakunywa kwa kujificha ficha?
Maspana, huyu sio mshirika mwenzetu kabisa na hata husiki na haya mambo.
Kwa nini?
Huyu ni yule kijana alofumaniaga mtu kule, yule dereva boda boda.
Nani huyu? Jina linakuja linatoka. Yasini.
Huyu ndo alimfumania Yasini. Sasa kwa sababu kamfumania na mawazo yake, kaamua kuchukua ule mtungi kwenda kujipongeza. Yule ana mawazo, wazungu anaita stress.
Sasa ndo achukue jeti zima. Unajua ni hatari kamuua, unajua lile.
Yule sababu anaanza anza na mapafu yake hayajakomaa, inawezekana kweli umauti ukamkuta. Sasa alituhusu. Sema dude la maana hili.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi bwana au tofauti na Mondi kwamba ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe nipunguze mawazo. Sikia.
Tusijali sana masuala ya maisha ya watu. Tunywe, tuendelee na shughuli zetu.
Na kesho tuzingatie zile tofali ziende juu.
Na mapema sana zile kesho. Mapema sana pale.
Wewe vipi?
Huyo dada fanani na mambo anayofanya.
Mister, vipi wewe unalala ndugu yangu au umeshazidiwa?
Huyo dada haendani na mambo anayofanya.
Eh?
Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika.
Nimepitiwa kidogo. Matatizo. Sasa sikiliza. Kama kawaida. Yaani hapa hailali haikeshi. Iko kati kwa kati. Nimekuletea nondo hiyo hapo nyingine.
Naona una juhudi kubwa sana ya kutaka kujua historia ya maisha yangu ya mahusiano, ila umesahau dhumuni mama lililokutoa kwako na kufika hapa kwangu.
Hapana, mimi sijasahau. Isipokuwa nimeona kwamba stori yako inataka kunipa funzo au inanipa funzo kuhusu mkasa huu ninaopitia mimi.
Hapo cha kujifunza hamna, na wala huwezi kupata cha kujifunza kwa sababu wewe bado hujamfumania. Wewe umepata viashiria vinavyoashiria kwamba mkeo anakusaliti na bodaboda wake ambaye anambeba kila siku kama dereva wake. Sasa basi, hapo cha kujifunza hakuna. Siku ukimfumania, njoo nikuhadisie.
Mimi naona wewe sasa unanigeuka. Tulikubaliana vizuri kwamba njoo na jeti nitakupa stori mwanzo mwisho. Nikakwambia haina shida. Sikiliza nikwambie kitu. Kumfumania kwangu mimi itakuwa ngumu, kwa sababu kila kitu wameshajua. Yaani mambo yote yameshakuwa wazi. Sasa kumfumania itakuwa ngumu. Yaani watafanya kitu kwa magutu magutu, kwa machale machale, wakihofia mimi najua kila kitu. Sasa hapo mimi kwangu mimi itaniwia ngumu kuwafumania live.
Ila unahitaji kumfumania?
Una maana gani?
Jibu ndio au hapana.
Ndiyo, nahitaji kumfumania.
Twende ukamfumanie,
Eh?
ila sitaki fujo.
Hapana. Na kuahidi sitoleta fujo.
Huyo dada fanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika. Kwa nje ndo sababu, ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba, kukaa vibarazani kupiga zoga, hata mapombe atumia na kunywa soda, na yale mambo ya kutangatanga ana. Huyo dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, daladala za Kimara, Gongo la Mboto. Huyo dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, achagui wazee, vijana mpaka watoto, wote anasomba somba tu.
Unaona?
Hivi viatu vya mke wangu, viatu vya Shufaa. Shufaa! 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 Fungua mlango Shufaa! Sikiliza, niache, niache bwana. Niache.
Tuliongea nini? Tuliongea nini?
Ndio tuongee nini bado? Sikiliza, yule mke wangu unajua, yule mke wangu.
Nilikwambia sitaki fujo.
Usitaki fujo nini wewe? Niache bwana.
Subiri basi kwanza.
Kasha, unajua inaniuma ndugu yangu, inaniuma.
Subiri, subiri. Nilikwambiaje? Sitaki ufanye fujo.
Sasa twende ukamalizie story.
Ah, mimi sitaki tena story yani.
Sasa ndugu yangu, umefanya nini? Wewe ulisema unataka tukafumanie. Sasa umefanya nini?
Sikiliza. Mimi naona tuishie hapa. Wewe nenda kivyako, mimi acha nirudi hivi.
Wewe ulisema unataka
Oya, nimekwambia ondoka.
Wewe ulisema unataka ukafumanie. Mimi nimekupeleka ukafumanie na nikakwambia acha usifanye fujo.
Blaza vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Manake nina shida mdogo wako hapa.
Shida?
Shida yangu ni 2000 tu. Niende kwa mwana mawe nikatoe ya losto.
Sikiliza kijana. Mimi sio mlevi mwenzio. Sawa eh? Alafu kuanzia leo hii ukome kunifatafata.
Mungu wa ajabu. Yaani mtungi wote wa siku ile kwa mwana mawe leo useme sio mlevi.
Hivi yule mlevi ni nani? Na alijuaje kama Shufaa yuko pale muda ule? Yule inaonyesha anajua mengi zaidi. Nisingemfukuza muda ule, huenda ningeyajua yaliyojificha. Okay, sawa. Kwanza moja sio ujinga. Mambo vipi?
Safi safi.
Bana, samani mimi nina shida. Kuna jamaa mmoja namuulizia, ana mwili mwili hivi, ana mandevu mandevu kama wewe yani. Nguo zake nyeusi nyeusi yani. Sasa mbona unacheka?
Dunia hii hivi, unakumbuka siku ile ulisemaga kabisa wewe una issue na walevi na utaki habari nao kabisa walevi, na leo unaniuliza mimi mwenyewe pia mlevi. Mimi pombe sijaacha, Bado nakunywa. Mimi nimetoka hapo kwa Mwanamayo. Nimetoka kushtua kidogo tu kwa sababu fedha imeniishia. Nimeona kama nimeboost. Naenda huku nyumbani kuchukua mzigo niweze kuendelea. Sasa huyo mtu ambaye unamuulizia wewe yupo pale pale kwa Mwanamayo.
Tusameheane, yaliyopita yamepita. Kwa hiyo nashukuru kwa msaada wako. Kwa hiyo umemwacha hapo kwa mwanamama?
Sasa nisikilize. Nakupa huu msemo. Usidharau nazi. Embe tunda la msimu. Bwege wewe.
Na saizi?
Salama kaka, kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi, karibu.
Asante, asante.
Nikuhudumie?
Hapana. Mimi shida yangu huyu bwana alilala hapa. Na shida naye huyu, nataka na maongezi nayo muhimu.
Karibu na aliko utamna nini? Utaweza kuongea naye.
Kwani anaishi wapi huyu?
Najua sasa anapoishi mwenzangu. Mimi namuona munaga tu hapa. Anaweza akaja hapa kakaa wiki nzima, vikimtoka hivyo anaondoka. Makao yake hata sijui.
Sawa.
Haya.
Basi acha mimi niende.
Basi sawa, karibu.
Nitamtafuta kwa wakati mwingine.
Haya, karibu sana.
Asante. Yaani hapa nataka unipe full story, nimekuja hapa na kusikiliza kwa makini.
Kukupa stori mwanzo mwisho sio tatizo kubwa, ila tatizo kubwa wewe una roho ndogo. Wewe una roho ya kike. Kwa sababu siku ile nilikuambia au nilikuuliza unataka kufumania, ukanijibu ndio. Tukapeana masharti, usifanye fujo, ukaitikia na kukubali. Tunafika kule unaanza kufanya fujo. Mpaka tunaondoka njiani unapita unanikaripia, tusifuatane sijui na nini, huyo ukaondoka zako. Leo hii unakuja tena, sijui kwa nini najua, kwa nini unataka kujua nini tena.
Eh bana, nikwambie kitu kimoja. Ni kweli tuliahidiana mimi na wewe. Unajua maongezi na kuona hivi live vitu viwili tofauti. Sawa eh? Nilivyoona live hivi, ndugu yangu, yule ni mke. Mke anauma. Sio awala yule. Nimemuoa kwa ndoa afu nampenda. Sasa kumuona katika mazingira yale kweli anafanya vitendo vile kabisa na mfumania live hivi. Ndugu yangu, uzalendo ulinishinda. Ingawa tuliahidiana mimi na wewe, lakini kiukweli pale unisamee. Mwisho wa siku mpaka njiani tunafukuzana na kufokea, lakini pamoja yametokea, nikajifikiria, nikawaza na kuwazua. Mimi naye tumekorofishana njiani pale mpaka nikakufukuza pale, tukagawana njia, lakini kiukweli nikaona hapana, hebu nirudi nije kwako unihadisie vizuri.
Sawa. Wewe unachotaka nikuhadisie, mimi nitakuhadisia. Ila jamii nyingi ya mtaani wanasema hivi, mlevi ni mtu muongo. Ila ukweli sio hivyo. Mlevi sio muongo. Ila mlevi huzungumza maneno mahala ambapo sio pake, ama huzungumza maneno si kwa wakati sahihi. Mimi nalizingatia sana hilo, ndio maana nazungumza maneno wakati sahihi.
Kwa sasa hivi nakubali, kwa sababu nilijiuliza, ulijua juaje kama muda ule kweli atakupo sehemu hile, na kweli tumekwenda tumemkuta hapo. Mimi kiukweli nilikaa chini nikafikiria, nikaona kuna haja ya kuja tena kuja unipe unachokijua zaidi ya ninavyomjua mimi.
Sawa. Mwanamayo, Mwanamayo, Mwanamayo,
Abe.
leta kingine, niko la mshua hapa leo.
Maana leo upo na bosi.
Mpe, yani mpe anachotaka mpe, yani vyote mpe.
Hapa bili yake huku, usiniguse.
Yani wewe wala usimguse huyu. Huyu leo hii wa kwangu, anachokitaka chochote Mwanamayo mpe.
Sawa.
Sawa? Sio pombe tu, chochote anachokitaka we mpe. Bili ya kwangu.
Hamna shida.
Sawa?
Nafurahi pia kuja
Yani wewe acha tu. Nipe story.
Yule mimi pia ni mke wangu.
Eh?
Yule ndio mwanamke niliyekupa story kwamba nimemfumania na kijana nikiamini kwamba ni mdogo wake, mimi ni shemeji yangu, kumbe ni kibenteni wake. Natoka hapo sijamuona tena. Ilinichukua muda mrefu sana kumtafuta, ndipo nikaja kugundua kwamba yuko hapa kwenye mji huu anaishi. Ila nilipochelewa nikaja kukuta tayari wewe umeshamuoa kwa ndoa halali. Sikuwa na cha kufanya, na ndio akanisababisha mimi nikaona dunia imeshapinduka, iko juu chini. Sasa wacha ninywe, nilewe, nilale, nimalize maisha yangu.
Sawa, lakini mimi nataka nikuulize swali moja. Wewe unasema mkeo, alafu baadaye ukajua kwamba yuko mji huu na mimi ndo naishi naye. Yeye aliwahi kukuona au mliwahi kuonana? Baada ya hapo labda ulichukua hatua gani au mlimalizana vipi?
Mimi na Shufaa hatujaonana, ila mimi nilimuona, ila yeye hajawahi kuniona. Mwisho wake wa yote hayo unayotaka kuhadisia au unayotaka nikuambie kwamba mimi sasa hivi najua alipo, ila wewe huwezi kujua na siwezi kukuambia kwa maana muda bado haujafika. Kwa roho yako wewe ilivyo ndogo, nikikuambia utaenda kufanya fujo au utafanya vitu ambavyo sio sahihi.
Nakusikiliza, ongea.
Kwanza nikupe pole kwa yalokukuta.
Asante.
Tule nao. Mimi bado nakuhitaji kwenye moyo wangu. Nilikaa pembeni kwa sababu ulikuwa na mke, lakini sasa hivi kwa kuwa umeshaachana na mke wako, naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Nakupenda.
Okay, nimekusikia, nimekuelewa, ila kwa sasa hivi nina mambo mengi sana, kichwa changu kimevurugika. Sawa, tatizo lililonitokea limevuruga sana ubongo wangu. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tutaongea siku nyingine.
Kweli?
Ya.
Sawa, nimekuelewa.
Niambie mlembo. Mimi naomba samani kidogo.
Amani nayoomba, nataka nizungumze na wewe kidogo, unipe muda kidogo, sawa?
Ndio, nakusikiliza.
Nataka nikuulize tu maswali machache. Wewe una elimu gani kuhusu walevi?
Kuhusu walevi? Hapana, sina elimu yote kuhusu walevi.
Wewe mlevi unamwamini umwamini?
Hapana, simwamini mlevi.
Umwamini. Mimi sasa unaniamini uniamini?
Wewe nakuamini.
Huo uongo. Kwa sababu mlevi umwamini na mimi mlevi. Sasa wewe unaniamini vipi mimi wakati mimi mlevi na ushasema mlevi umwamini? Ila mimi nataka kitu kimoja. Mimi nataka uniamini ili nitue huo mzigo uliokuwa nao. Sawa? Nikupokee huo mzigo kisha niuweke sehemu salama.
Hebu ngoja kwanza. Ni mzigo gani huo unaongelea wewe?
Mzigo naokuambia ili nikutue ni huu. Wewe unateseka sana juu ya Tulenao. Tulenao unampenda.
Wewe umejuaje hicho kitu?
Usijue najuaje, ila najua ni kitambo sana unampenda kabla hata hajaoa. Mpaka Tulenao ameoa. Na alipooa mpaka huku na kule mwanamke kakimbia, kamfumania, kaondoka. Wewe sasa hivi unatafuta jinsi gani utaweza kumiliki lile jimbo? Sasa mimi ndo najitolea sasa, nataka nikusaidie wewe ili ubebe lile jimbo uwe nalo, lakini kama utaniamini,
Yaani kama utafanya Tulenao awe pamoja na mimi, mimi nakuamini.
kama nitafanya ndo utaniamini. Mimi nataka uniamini kabla sijafanya, ili napotoka hapa najua unaniamini ndo nafanya, sio mpaka nifanye.
Mimi nakuamini kuanzia sasa hivi tulipo hapa nakuamini.
Kweli?
Ndio.
Exactly. Wazungu, hicho Kiingereza hicho. Hicho Kiingereza hicho. Wewe unataka kuwa close na Tulenao. Hilo limeisha. Hilo limewezekana. Mimi napatikana huku chini huku kwa Mwanamayo. Chini pale napiga mambo yangu. Asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo by tomorrow, Kiingereza hicho. Kesho au kesho kutwa uje pale utanikuta, maisha yataenda. Sawa?
Yaani nitashukuru sana rafiki yangu.
Au sio?
Ndio.
Basi sawa. Mimi la kwangu lilikuwa hilo mrembo. Waweza kwenda.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Na poa.
Wewe utakuwa shemeji yangu tu. Yaani wewe utakuwa shemeji yangu na lazima uwe, sababu Tulenao. Ndio.
Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama. Samahani, nilikuwa namuulizia mtu anaitwa Musa. Utakuwa unamfahamu?
Musa
Eh.
yukoje?
Ni kijana hivi mfupi mfupi, sio mrefu. Ni mfupi afu mweusi. Mwembamba mwembamba hivi.
Simfahamu.
Labda jaribu kuulizia ulizia mbele mbele huko, sawa?
Hivi ndugu yangu wewe unaishije huko? Maana nakwambia nimetoka huko, kila ninayemuulizia kuhusu wewe anasema hakujui. Kila ninayemuulizia anasema hakujui ndugu yangu. Unaishije ndugu yangu? Haunajifungia ndani siku zote au?
Ujue sijakuelewa bado. Yaani kile unayemuulizia hanijui, yaani wewe umeniulizia uliziaje? Au umetumia jina gani kuniulizia mimi? Mpaka watu wanasema hawanijui.
Ah. Sasa mimi nitatumia jina gani? Mimi nimetumia jina ninalolijua mimi. Jina lako la Musa.
Ah. Ndugu yangu hapo wewe ndio ulipo feli. Hilo jina la Musa mimi nilitumia kuombea kazi tu. Sio, umenielewa eh? Lakini huku unajulikana kwa jina la Stallone. Hata mtoto mdogo ungemuuliza yupo hapa, angekuleta nyumbani au angekuelekeza, ungekuja.
Ndugu yangu mimi hilo jina la Stallone ndio kwanza nalisikia. Nilikuwa silijui kama unatumia wewe huko. Ndio maana nikahangaika. Nimeulizwa kila naye, kuna mtu mwingine nimepelekwa huko sijui kwa Musa. Musa mwenyewe simjui. Ah, nikasema ndugu yangu nitakuwa nimepotea au nini? Okay, tuachane na hayo. Bwana mimi nimekuja. Na ujio wangu nimemfuata yule mwanamke.
Ah. Sawa. Lakini huyo mwanamke hayupo.
Huyo dada fanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba.
Ndugu yangu vipi? Maana naona umependeza kishenzi ndugu yangu. Sasa na mimi nataka niende kwa mwana Mayo. Kwa hiyo na mimi nifanye basi mipango niende kwa mwana Mayo ndugu yangu. Nataka mambo yangu mabovu hapa nilipo.
Sawa. Mimi naenda kwa Tule Nao. Tule Nao jambo lake leo linaisha.
Ndio.
Hapa siko right sana.
Ndio.
Kiingereza hicho. Kuna hii.
Umefanya ndugu yangu. Yaani hapa umecheza sana.
Wewe kaanze. Nikimaliza jambo la Tule Nao kule hawezi kuniacha hivi hivi. Lazima nitarudi na change.
Ndio.
Tutakuja kuendelea.
Ndugu yangu hapa umefanya. Yaani hapa umecheza ndugu yangu. Nakushukuru. Sasa wewe sikiliza. Uenda kwa Tule Nao. Mimi utanikuta kwa mwana Mayo huku huku.
Ah, fresh ese, niambie.
Una bado upo?
Ya, nipo tu hapa nimetulia. Sina shida.
Sasa naomba unisubirie, mimi ngoja nimfuate huyu mwanamke.
Ah, ndo unamfuata eh? Basi sawa, fanya hivyo kwa sababu mimi mwenyewe sitaki kukaa sana huku.
Kwa sababu nimeona anachelewa sana, ngoja niende nikarudi naye.
Haina shida kaka.
Basi sawa.
Ndugu yangu,
Naam.
leo ndo siku mwafaka.
Sawa.
Umekamilika?
Mimi niko fresh yani. Niko fresh yani, niko full kama Ikulu.
Are you ready?
Yes.
Kiingereza hicho.
Mimi naelewa, mimi mwenyewe nimesoma.
Talaka unayo?
Yaani kuhusu hilo usiulize. Talaka ninayo hii hapa hii. Hii umeiona hii? Hii ni talaka moja. Ndani mu nimeandika ninamwacha kwa talaka tatu.
Ya kwangu mimi ni hii. Na mimi naenda kumwacha. Twende.
Huyo dada fanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika.
Shufaa.
Ha, wewe stop.
Kwani shida nini mama? Sikia. Mimi kule nyumbani kila kitu nimeshakiweka sawa. Yaani kiufupi nimekufuata.
Alokuambia utoke huko kunifuata mimi hapa nani?
Sasa aliyeniambia kivipi? Kwani mimi si ndo niliyekuleta hapa? Hebu njoo kwanza tuzungumze.
We, nimekwambia stop.
Nini shida mama? Eh?
Hivi mbona unielewi?
Huyu hapa kashafika, kumbe sijui mmelipishana njiani. Unaona? Kila kitu kimeshakaa sawa mama. Jiandae basi tuondoke.
Nisikilize we kaka. Mimi na wewe basi. Kuanzia leo tumemalizana.
Unamaanisha nini? Yaani unaanzaje kusema mimi na wewe basi wakati unajua kabisa mimi yani nimefanya kila kitu, ili niweze kuhakikisha naweka mazingira sawa. Sasa unaniambia eti mimi na wewe basi?
Uelewi ninachokwambia au? Stalo ni mpenzi wangu. Twenzetu ndani.
Wewe unamaanisha? Wewe nani? Shufaa, hem ngoja kwanza, ngoja. Sasa nini?
Subiri bana.
Nini sasa? Kwa hiyo ndugu yangu, kwa ndio umeamua kunifanyia hivi?
Sikiliza mzee. Subiri basi. Mzee, kwani uelewi Kiswahili?
Sasa sikiliza bro, huyu mimi ni mwanamke wangu na nampenda, nimemleta hapa tu umuhifadhi.
Hebu nisikilize, nisikilize.
Unanifanyia mambo gani hayo?
Ushakataliwa. Jikatae babu. Eh? Mbona unaanza makelele ya nini?
Shufaa. Bakacha. Ulijuaje kama yuko huku wewe?
Tulia. Tule nao. Mimi nilikuwa najua Shufaa yuko wapi. Na Shufaa huyu ndo kijana ambaye mimi nilikuwa nimemfumania kabla ya wewe huyu. Alipotoka kwangu ndo ukamuoa wewe. Na wewe ulipomfumania akarudi tena kwa kijana huyu ambaye kijana huyu alikuwa hana sehemu ya kumweka, akamleta kwa rafiki yake huyu. Na huyu rafiki yake wakati huyu anahangaika huko, mwisho wa siku akamuoa tena, yani akakaa naye tena. Kwa hiyo tuliokaa hapa wote sisi, huyu ni mke wetu. Lakini mimi na wewe tumekuja kumweka huru.
Huyo dada fanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika. Kwa nje ndo sababu, ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba, kukaa vibarazani kupiga zoga, hata mapombe atumia na kunywa soda, na yale mambo ya kutangatanga ana. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, daladala za Kimara, Gongo la Mboto. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, achagui wazee, vijana mpaka watoto, wote anasomba somba tu, hajali maneno ya watu, wote anawasomba somba tu, hajali maneno ya watu. Hata mimi nilimuoa mke wetu, ona na tena nilifumania mke wetu, hata talaka sikumpatia mke wetu, basi ndugu we acha kulia mke wetu, hata wewe umemuoa mke wetu, tena umefumania mke wetu, talaka hukumpatia mke wetu, kaza moyo we acha kulia mke wetu.
Shufaa, Uko huru.
Mimi naungana na wewe.
Talaka yako hii hapa.
Naungana na wewe yani. Na mimi nakupa talaka. Hii hapa hii. Kaa na maisha yako na mimi nikae na maisha yangu.
Endele kijana, tumekuachieni mke wenu.
Mimi.
Sisi sasa sio mke wetu.
Blaza, kiukweli na mimi siwezi nikaendelea na mwanamke kama huyu. Kama ndo hivi, na mimi huyu mwanamke nakuachia. Oa, bro, oa, mimi naondoka.
We mwanamke, naona utakuja kuniletea matatizo hapa. Utakuja kuniletea matatizo kabisa. Sasa ninachokuomba, hapo uliposimama, yani miguu yako igeuke urudi ulipotoka. Yaani sitaki uvuke hata ile tofali. Yaani sitaki umove. Ukitaka kunijua mimi ni mkorofi, vuke ile tofali. Yaani nitakupiga ngumi, hutakuja kunisahau katika maisha yako.
Mpenzi wangu, unataka kutuharibia tu.
Ah ah. Mimi sio mpenzi wako. Eh? Mimi si umepewa talaka hapo? Si umepewa talaka hizo? Sisi talaka. Utajua mwenyewe utakao kwenda kukaa. Ngoja nisubiri hapo. Sikilize. Yaani hapa kwangu, chukua takataka yako. Nenda.
Huyo dada fanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu, ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba.